Bado kama wanabahatika kushinda magoli mawili hadi matatu, basi wao wanapita, lakini sisi hata tukishinda bado tunatoka. Kwa hiyo tofauti ipo katika Simba na Yanga.
Ndugu yangu, katika siku ulizoongea kihuzuni, leo nakuona umeongea kihuzuni kuliko siku zote. Sasa sijajua ni baada ya matokeo ya jana au ni kitu gani?
Yaani mimi kikubwa mimi si huzuni wangu unatokea sana baada ya uongozi wangu waliokuwepo wanaisimamia huko Simba Sports Club hawataki kusikia kilio cha wananchi, kilio cha washabiki wao, kilio cha wanachama. Hawataki kusikiliza, maana wangekuwa wanataka kusikiliza basi Mangungu angeondoka pale na Matola angetoka pale, kwa sababu Matola pale sioni sababu ya kukaa pale Matola kama makocha wapo. Kama kule watani wetu walifanya kufukuza benchi zima kocha na benchi lake lote aliwafukuza kutokana na mazingira aliyoona haendi sawa. Na sasa hivi na sisi tunatakiwa tufanye hivyo, haina budi. Lakini sisi tunafukuza watu wengine, Matola tunamwacha pale pale, wakati Matola ndo mchawi. Matola ndo anairoga ile timu. Matola gwiji, Matola sio mtu mzuri na mwenze Mangungu. Hao wanashirikiana kuiua hiyo timu na sisi tunawang'ang'ania tena tunawapenda, tunasafiri nao. Yaani kila tukisafiri ujue tumesafiri na majini ambayo yanasababisha sisi tucheze vibaya katika ile timu.